Mapambano ya ngumi, lakini Nakoz leo anamleta mfalme wao kwa mara nyingine tena. Hatujui anakwenda kupigana na nani kuelekea katika pambano hili na hatujui itakuwa ni lini, lakini kubwa zaidi moja kwa moja ni kupeleke kwa mshereheshaji wa shughuli hii aweze kukueleza kwa undani zaidi nini hasa kinatokea, nini hasa kitakuwepo katika siku hiyo, ni mabondia gani ambao watamsindikiza mfalme wa Nakoz ambaye ndio kama ambavyo unaona hao baadhi ya timu yake ikiwa inaingia wakiongozana na yeye mwenyewe kabisa wakiwa wanaingia hapa katika ukumbi kuja kutueleza ni jambo gani kubwa hasa ambalo limeandaliwa siku hii ya leo na linatambulishwa siku hii ya leo. Unataka kujua nani anaenda kupambana naye, unataka kujua ni kina nani ambao watamsindikiza siku hiyo. Moja kwa moja nikupeleke kwa MC wa shughuli hii aweze kutujuza nini kinaendelea kutokea sasa. Mimi ni Mohamed Mohamed, ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Naam, asante sana. Habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari. Niwakaribishe hapa kwa sababu tumewaita hapa ni kwa ajili ya kudiskasi mambo kadhaa kwa ajili ya kukuza mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na mambo ni mengi, na meza iliyoko mbele yenu hii ni viongozi pamoja na washiriki ambao watashiriki kwenye pambano la Return of the Nakoz King. Nakoz King ni Mfaume Mfaume, ambapo pambano lake litakuwa ni siku kadhaa zijazo. Lakini pia mezani ni viongozi kutoka kwenye mashirika kadhaa ambayo yamesimamia sponsors, lakini pia kwenye mabondia ambao watasindikiza pambano la Mfaume Mfaume. Lakini shukrani nyingi ziende kwa Brooklyn Media ambao wanaweka mashavu mengi kweli kweli, lakini pia kwa sponsors wetu mkubwa ambaye ni Azam TV, pongezi kubwa sana kwake. Lakini pia T-Sharing Cargo, hawa ni wadhamini wetu, wamefanya jambo hili kufikia hapa. Lakini bila kuwasahau Groovebox Sport Promotion, hawa ndio wamefanya mpango mzima mpaka The Return of Nakoz King inakuwa inarejea tena, tunamrudisha Mfaume Mfaume. Jambo hili linasimamiwa na Groovebox Sport Promotion. Kwa hivyo mambo ni mengi, na kama upo nyumbani unatazama Azam TV kwa sasa hivi, nikukaribishe kwa sababu utaenda kujua ni kwa namna gani The Return of Nakoz King imekaa. Kwa hivyo nadhani nimkaribishe msemaji au promoter kutoka Groovebox Sport Promotion, ambapo atatupa ni kwa namna gani siku zijazo The Return of Nakoz King imekaa, lakini pia pambano hilo litasindikizwa na kina nani na mambo mengine mengi. Sia Duncan, karibu kwa ajili ya kueleza Watanzania pamoja na wanahabari ni kwa namna gani Return of Nakoz King imekaa.
Asante sana Eric kwa siku ya leo. Sisi kama Grobox kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hii siku hii ya leo, lakini vile vile nikisema asante kwa ndugu waandishi ambao mmeweza kufika kuitikia wito, ni shukrani sana. Hili jambo lisingeweza kwenda bila ya nyinyi, tunasema asante. Na kwa mabondia ambao pia wameweza kujitokeza vile vile tunasema asante sana hata kwa mabondia waliojitokeza. Jina langu kama alivyosema ninaitwa Sia Duncan Mosha, mimi ni kama promoter, I mean ni promoter wa Grobox Sports Promotion, ambayo hii ni kampuni inaongozwa na vijana wa Kitanzania ambao ni halali kabisa, ambao tunafanya activities za sports, lakini kwa sasa tuko na masuala ya boxing, na kama mlivyoona last year tulifanya pambano letu na likaenda vizuri, na sasa tuko na pambano lingine ambalo ni kubwa zaidi, kwa sababu lengo letu ni kuendelea kukua kila siku inavyozidi kwenda mbele. Kwa sasa tumeamua kufanya pambano ambalo kiukweli kwa Watanzania walikuwa wakilisubiria, ni kubwa sana, lakini pia ni la kizalendo kwa sababu ni pambano tuseme la kimataifa, ni kubwa kwa sababu linachukua nchi, si Tanzania peke yake, ni nchi zaidi ya Tanzania. Tuna mabondia kutoka Kongo, tunao kutoka Malawi, tunao kutoka Zimbabwe, tunao kutoka Egypt. Kwa hiyo mabondia ni wengi. Sasa Watanzania tuseme kwamba hili pambano si dogo, ni kubwa. Sisi kama Grobox hapa kwa pamoja tumeandaa na Azam TV pamoja na T-Sharing na Brooklyn Media, tulete kitu ambacho ni kikubwa na ni kizuri. Hivyo ninajua mnaotazama nyumbani, lengo hasa mnataka kufahamu ni nini kinachokwenda kufanyika na ni tarehe ngapi. Tumeandaa pambano letu ambalo mpiganaji wetu mkubwa ni Mfaume Mfaume ambaye yuko hapa pembeni yangu. Nadhani wengi wanamfahamu, ni mtu wa watu, kwa sababu hata event yake tulioifanya juzi mliona the massive watu walivyokuja, walivyoipokea.
Hivyo basi Mfaume atapambana na nani? Tuendelee kusubiria kidogo dakika fupi zinazofuata, lakini mpambano unaendelea kuwa na mabondia wengine ambao ni wazuri wa hapa Tanzania. Nikizungumzia tuna Oscar Richard ambaye yeye atapambana na Hassan Milanzi kutoka Zimbabwe. Vile vile tuko na Isa na Mpepeche ambaye atapambana na Juma Choki pale, na tuko na Hamis Maya ambaye atapambana na Mudoche Kalembo kutoka Kongo. Tuko na Sumai Muki ambaye atapambana na Chimwemwe Banda kutoka Malawi, na vile vile last but not least tuko na Mfaume Mfaume hapa ambao kwa siku ya leo tunaenda kureveal atapambana na bondia kutoka Egypt, Misri kwa Kiswahili. Kwa hiyo zile watu walikuwa wakisema kutoka wapi, leo tumekamilisha ni kutoka Egypt, ambaye anaitwa Abdumonem Said kutoka Egypt. Ni bondia mzuri na Mfaume pia ni bondia mzuri. Kwa hiyo tunataka tuone pambano liko vizuri zaidi. Mimi mpaka dakika hii sina mengi ya kusema, lakini niseme asante sana kwa mmeweza kufika sehemu hii hapa leo. Nimkaribishe bondia kama kuna lolote la kusema, pamoja na kocha na watu wengine.
Asante. Asante Promota Sia. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia nitoe shukrani na pongezi kubwa sana kwa media na waandishi wa habari wote mliojitokeza. Lakini shukrani zangu za dhati kuwapa asante Azam TV burudani kwa wote, kwa sababu hapa tupo wachache, lakini kuna Watanzania zaidi ya milioni 50 wanatufuatilia sasa hivi kupitia Azam TV. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu na pia natoa shukrani zangu kubwa sana kwa kampuni ya T-Shirt Cargo HH Mrisho, imeweza kunisupport kwa kipindi kirefu katika kipindi changu cha maandalizi mpaka kufikia kupata fight. Niwaambie tu Watanzania kwamba nimewaandalia kitu kizuri, wasubiri ngumi biriani. Najua nakutana na bondia mzuri, fuatilia fight zake. Kwao ni namba 1 Misri. Sina pressure, sina wasi, nipo na kocha mzuri Rama Jaa. Mikono yangu ameivisha. Na nawaahidi wa Tanzania kwamba nisipomvunja taya basi nitamvunja mbavu. Sina mengi ya kuongea, bado tunaendelea na maandalizi, na baada ya presi tutatoka kidogo nje ya Dar es Salaam. Hivyo Watanzania wakae mkao wa kula, kwa sababu ushindi wa kwangu ni ushindi wa Tanzania nzima. Niwaambie tu mashabiki zangu kwamba narudi kivingine na nimepewa dhamana kubwa sana kupeperusha bendera ya Tanzania, hivyo sitoangusha. Jabu inauma, right inatoa damu.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote, kwa kutujalia siku ya leo kufanya press kubwa. Hii ni utambulisho wa pambano kubwa la kimataifa kati ya Mfaume Mfaume na bondia kutoka Egypt ambaye atakuwa mgeni wetu hapa Tanzania. Mimi kama kocha la Majaa nasema sisi Nakoz hatuna kazi mbovu, na mmezidi kutuamini katika kazi zetu zote ambazo tunazifanya na mnazikubali, na tumepata mashabiki wengi kutokana na ngumi zetu nzuri ambazo tunacheza. Basi naomba mashabiki wengi mjitokeze kwa wingi kuja kuliangalia hii fight ya Mfaume Mfaume na huyo Mwarabu wa kutoka huko Misri. Kwa hiyo bondia yuko vizuri kuanzia sasa, ila baada ya presi basi Mwenyezi Mungu akijalia tutaondoka, tutaenda kwenye kambi yetu moja kubwa sana iko Ifakara. Kwa hiyo tutaenda kuweka kambi kule Ifakara, kisha tutapata sehemu nyingine kuna milima kwa ajili ya physical, kisha tutakuja kufanya finishing hapa hapa Dar es Salaam. Tutamkaribisha huyo Misri na atapata ile sukari yake hapa. Mfaume bondia mzuri kama mnavyojua, yeye ni mchezaji wa boxing, sio mpiganaji, mchezaji wa boxing, anacheza boxing, ni kipaji maalum. Nikitolea mfano kama kwenye mpira vile mnavyomuona Messi au Ronaldo, basi ndivyo sawa na Mfaume katika boxing. Ni kipaji cha kipekee ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo tumuunge mkono sana kijana wetu, kwani ataipeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania kupitia Mfaume. Tukimshika, tukimpa sapoti, tukimpa mapambano mengi, basi Mfaume atakuwa anaipeperusha nchi yetu vizuri. Napenda kuwashukuru sana wadhamini wote ambao wanajitahidi kuhakikisha mchezo wetu wa ngumi unasonga mbele. Wajitahidi kutusupport, sababu sasa hivi ngumi zimeonekana sio mchezo wa kiuni kama hapo mwanzo. Zamani boxing ilikuwa inaonekana ni mchezo wa wauni, ya vijana ambao wanakaa tu vichochoroni kwa ajili ya kukaba, na mashabiki walikuwa wanaenda kuangalia boxing walikuwa ni wauni. Lakini sasa boxing inaangaliwa na kina mama, Watoto, wazee, lika zote, na boxing imeshika nafasi vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaendana na dunia na kasi ya hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu support sana fight hii, na Azam kama kawaida yenu tunakutegemeeni sana katika boxing, mmetutoa mbali. Nakumbuka kuanzia ile pambano la kwanza la Bibu Pengo na Mfaume Mfaume usiku wa Vitasa yule, basi pale ndio moto umewaka mpaka leo. Kwa hiyo Azam, kazi kubwa mmefanya, tunatoa pongezi sana. Zidini kuipeperusha nchi yetu katika medali ya boxing, kwa sababu naweza kusema kuwa Tanzania tuna vipaji tu vya ngumi zaidi ya michezo mingine. Tukiwekeza zaidi katika boxing, basi tutafika mbali, kwa sababu tuna mabondia wenye vipaji vya hali ya juu. Tungeweza kuwa tunaitangaza nchi yetu vizuri kupitia boxing. Kwa hiyo namuomba rais wetu mpendwa, mama yetu Samia, hajawahi kufika katika boxing. Kwa hiyo tunamuomba kama Mwenyezi Mungu atamjalia afya njema, basi akaja naye kuangalia, kwa sababu ni vijana wake wanawakilisha nchi. Tuna mabondia watatu wote wanawakilisha nchi. Tuna Oscar Richard anacheza na Mzimbabwe, tuna Maya anacheza na Mkongo, tuna Stumai ambaye anacheza na Malawi, pia tuna Mfaume ambaye ndo anacheza main fight na bondia kutoka Egypt. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba mama yetu mpendwa, kipenzi chetu, anaweza kuja kushuhudia, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Sina la kusema, kocha la Majaa, tuaminini wa Tanzania, mtakuja kuona boxing biriani siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 6 hapo sehemu ambayo itatajwa hapa na promoter. Sina zaidi.
Kabla hatujaenda kumalizia, najua Watanzania wanaotazama wakati huu wana kiu ya kutaka kufahamu itafanyika wapi hili pambano. Hivyo basi niwaambie pambano litafanyika Diamond Jubilee tarehe 10 mwezi wa 6. Na kuhusiana na tickets, gharama zake na mahali ambapo zitapatikana tutaendelea kuwajuza. Hivyo muendelee kuangalia Azam TV na kufuatilia hata page yetu ya Global Promotion ambayo ipo Instagram. Utazidi kupata updates mbalimbali za tickets zinauzwa shilingi ngapi na zitapatikana mahali gani. Lakini tuko na mabondia wengine pia, ningependa na wao waweze kuongea tuweze kujua wamejipanga vipi.
Asante sana. Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring wa Dar es Salaam. Nimejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wangu Isa na Mpepeche, maana hii ni mechi ya pili pia tunarudiana kwao. Nimejiandaa vizuri chini ya usimamizi wangu team coach Spadi hapa. Niko vizuri, najiandaa vizuri zaidi kwao, sina mengi ya kuongea. Tuombe uhai na uzima tuweze kufika siku hiyo, tuweze kufanya kazi tu basi, tuweze kuonyesha mchezo mzuri, kila Mtanzania aweze kufly na box tuweze kucheza siku hiyo. No pain, no gain. Asante sana.
Salamu alaikum mabibi na mabwana. Naitwa Rajabu Mwamila Super D. Ikumbuke kuwa Isa na Mpepeche na Juma Choki wanacheza kwa mara ya pili. Hii game ni ya marudiano. Nadhani pambano la kwanza tulimpiga ilikuwa ubingwa wa PST. Na sasa hivi promoter Global Boxing Promotion ametuwekea ubingwa wa TPBRC. Kwa hiyo tunaomba ile mikanda yote miwili igombaniwe kwa siku moja. Kwa hiyo Juma Choki bingwa wa PST ataweka mkanda wake wa PST na ule wa TPBRC ambao tunatakiwa tupewe na Global Boxing iwe yote kwa pamoja kwa siku hiyo. Hivyo ikumbuke kuwa bondia Juma Choki alimtia madhara Malawi mwaka uliopita. Nadhani kila mtu anajua na kila mtu alishaona. Sasa hivi Isa na Mpepeche na mtazalisha kitakachomkuta atakuja kuwasimulia. Asanteni sana.
Tumeliita hili pambano kuwa ni la kimataifa, sio tu kwamba kwa sababu kuna nchi ambazo zimehusika ambao ni Kongo, Malawi, Zimbabwe, Misri na zingine, lakini la kimataifa kwa sababu Mfaume hapa anaenda kupambania ubingwa wa WBF. Kwa hivyo kama wale ambao ni wapenzi wa boxing nadhani mnaelewa title ilivyo kubwa ya WBF. Kwa hivyo naomba tu Watanzania tujitokeze kwa wingi kumsupport na kuonyesha ule uzalendo, kwa sababu WBF ikibaki nyumbani nadhani mtaelewa uzuri wake ni kitu gani. Mimi kwa hapa ninasema asante, nikishukuru sana kwa wote mlioweza kufika, nikishukuru na bila kusahau nimemsahau Sumai, mwanadada pekee anayetuwakilisha.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike, natokea jimu wa uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master. Napenda kuwashukuru kwanza wote ambao wamefika hapa. Pili, nipo katika maandalizi mazuri mpaka sasa. Natarajia kufanya vizuri siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 na mpinzani wangu Chimwemwe Banda ambaye nitakayecheza naye siku hiyo. Napenda kuwashukuru Azam TV kwa matangazo yao. Mpaka leo hii nimejulikana Tanzania nzima na mikoa mingine. Kwa hiyo sina mengi, maandalizi yangu yako vizuri, nashukuru kwa hilo.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa majina naitwa Kocha Kwame. Kama alivyosema bondia, maandalizi yako sawa, yamekamilika. Sitaki kuongea mengi, mimi nataka kuona Watanzania waangalie mikono ninavyoongea. Kama usiku wa mabingwa utakatuzulisha, ni kweli mabingwa wa Tanzania wanataka kuwapiga mabingwa wengine wa nje. Kwa hiyo sina mengi, hayo tu, tusubiri siku hiyo, mikono iongee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hamisi Haruna Mrisho au HH Mrisho General Dealers. Mi ndo owner wa kampuni ya General Dealers pamoja na T-Sharing Cargo Company Limited. Kampuni yangu ina dili na usafirishaji kutoa mizigo Uturuki kuja Tanzania, pia kutoka Uturuki kwenda Nigeria, Congo, Senegal, Ghana, Kenya na nchi nyinginezo. Kwa hiyo nashukuru sana na nimefurahi sana mpaka siku ya leo hii tumekutana hapa katika utambulisho wa mdogo wangu Mfaume Mfaume ambaye atakayecheza tarehe 10 mwezi wa 6 na bondia mwenzake kutoka nchini Misri. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kuongea zaidi ya kushukuru kwa kila aliyefika hapa na pia vile vile kwa sababu Mfaume ni kijana mwenzangu na wengineo, sina budi basi mimi nitazidi kusapoti mchezo huu kwa sababu mimi pia ni mwana mazoezi na ninapenda mchezo boxing, football na michezo mingine. Kwa hiyo asante sana, nashukuru sana kwa nafasi hii.
Tunaomba tumalizie na msemaji wa Nakoz ambaye ni Mr. Faiz ambaye ana machache kidogo ya kuzungumza nasi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Faisilia, msemaji wa kutoka kambi nguli ya Nakoz, waanzilishi na wenye ladha mchezo huu nchini Tanzania. Nadhani Watanzania mnafahamu uwezo wa Mfaume Mfaume, one inch punch, mapafu ya mbwa. Uwezo wake uko wazi, kila mtu anatambua, lakini nakaribisha Watanzania waweze kufika siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 ndani ya Diamond Jubilee kuweza kupata mchezo mzuri. Niwashukuru mapromota Global Promotion, pia HH Mrisho Dealers kwa kutufanikishia maandalizi hadi kufikia siku ya leo kuelekea katika pambano. Nasema Watanzania, countdown already begin. Tukae tayari tusubiri pambano letu zuri ambalo halijawahi kutokea ndani ya nchi hii. Ni takriban mwaka mmoja na miezi 6 Mfaume Mfaume hajapanda juu ya ulingo, lakini anasema hii comeback is the biggest of the year. Tumejiona comeback nyingi duniani na sehemu zote, akina Errol Spence wanarudi wanafanya mambo ya ajabu, lakini niwaambie Mfaume Mfaume siku hiyo ni jabu inauma, right inatoa damu. Tufike kwa pamoja. Nakoz forever, the return of Nakoz King, help the king. Hey, yeah.
Kwa kumalizia, najua mashabiki zangu mna kiu sana ya kumuona Mfaume Mfaume yule ambaye mlimzoea. Niwaambie tu, niwahakikishie kwamba kocha wangu Lamajaa, jabu inauma, right inatoa damu. Watanzania na wapenzi wa boxing, najua Diamond Jubilee ni ukumbi mdogo, lakini kwa wale waliokuwa katika mataifa mbali, hususani Afrika wataenjoy kupitia Azam TV. Hivyo niwaombe mashabiki zangu walio ndani ya Dar es Salaam na mikoa mingine wajitokeze kwa wingi katika ukumbi wa Diamond Jubilee tarehe 10 mwezi wa 6. Na pia vile vile kama nilivyosema, yani nisipomvunja taya basi nitamvunja mbavu. Niko fit kama chuma. Yani Misri najua ni mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kuwa namba 1 katika taifa lake sio tatizo kwa upande wangu, kwa sababu nimekutana na mabondia wengi wakali kwenye rekodi kubwa, nimecheza mapambano mengi ya kimataifa, kwa hiyo na uzoefu hali ya juu. Hivyo basi na nina kiu ya kufanya vizuri, kwa sababu watu wana kiu ya kumuona Mfaume Mfaume. Niko fiti, niko fiti kama chuma. Jabu inauma, right inatoa damu. Asante.
Kwa kumalizia kabisa, niko pembeni yangu hapa na marketing manager wa Global Box Promotion, ana machache kidogo ya kuweza kumalizia. Tumalizie mjadala.
Salamu alaikum. Mimi sina mengi, cha kuhakikishia tu ni kwamba usalama utakuwa wa kutosha siku ya pambano, na tumejiandaa vizuri. Yaani kuna burudani ya kutosha. Karibuni sana, mje kwa wingi. Tutatangaza tiketi zitakuwa zinapatikana wapi kwa kupata kiurahisi kabisa, lakini tunahakikishia siku ya tukio kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Karibuni, usihofu. Wewe njoo uone burudani kama sehemu nyingine mnavyopata burudani. Karibuni sana.
Nirudishe kwa msemaji, kwa MC wetu Bwana Eric, kwa sababu tushamaliza, lakini sana sana ni kuomba Watanzania mje kwa wingi, kwa sababu hii si jambo dogo, ni jambo letu kubwa. Mwaka na nusu hatujamuona Mfaume, kila mtu ana hamu ya kuona anafanya yapi maajabu. Kwa hiyo Tanzania tusimame pamoja naye.
Asante sana Sia promoter kutoka Groovebox Promotion. Ni Mfaume Mfaume dhidi ya Abdu Norman. Hivyo basi nikaribishe maswali, huenda wanahabari wakawa na wawakilishi wa Tanzania kwa maswali, hivyo nadhani kutakuwa na maswali kadhaa. Okay.
Gazeti la Uhuru. Swali langu ni kwa mratibu Dasia. Nahitaji kufahamu pambano la Mfaume Mfaume ni la raundi ngapi? Lakini pia tumeona kuna mkanda wa Mfaume Mfaume na Juma Choki. Hapo hapo kuna mabondia champion wa Tanzania, Stumai Muki na Oscar Oscar. Hao ni machampion wazuri. Nataka kufahamu, je, ni pambano lisiokuwa la ubingwa au kuna ubingwa na pambano lao ni la raundi ngapi pia? Asanteni.
Okay, asante sana ndugu Amina. Pambano la Mfaume Mfaume ni la raundi 10 na tumemweka Stumai hapa pamoja na dada atakayecheza naye Zimbabwe. Unfortunately sio la ubingwa, lakini huwezi jua yajao anaweza kanafurahisha tukafanya mambo makubwa zaidi. Na kuhusiana na Oscar vile vile pia sio la ubingwa. Ubingwa ambao tumeweka peke yake ni kwa Choki pamoja na kwa Mfaume.
Mimi naitwa Amri Masare. Swali kwanza kwa waandaaji, kwa nini Abdumonem acheze na Mfaume Mfaume? Kwa Mfaume mwaka mmoja na nusu umekaa, tunafahamu kitaalamu endurance ya mwili inakuwa imepungua kuweza kuhimili mikiki. Pengine vipi umejiandaa kuona kwamba unahimili mikiki ya bondia nambari 1 nchini Misri katika uzito wako Abdumonem? Kocha utatusaidia nawe pia, muda mrefu amekuwa nje ya ulingo, nini utamwandaa kumfanya mwili wake uweze kuwa tayari kuhimili masumbwi ya Abdumonem tarehe 10 mwezi Juni?
Tukianza na kwa nini Abdumonem kwa sisi Global Box, kwa sababu tumechukulia kwamba tumeona kwamba Mfaume amekaa muda hajapambana na tusingeweza kumleta bondia ili mradi bondia, kwa sababu Watanzania wanajua ngumi sasa hivi, sio kwamba wanaziangalia hivi. Kwa hiyo tukisema tulete mtu ambaye ataonekana ni kiazi, wanavyoitaga wenyewe kiazi sio kiande, ingekuwa haileti maana ya huu ufalme wa Mfaume Mfaume. Kwa hiyo tumeleta bondia ambaye ni mzuri ili aweze kudhihirishia umma kwamba hata kama ningekaa miaka 3 bila kupambana, still mimi ni mtu mzuri. Mengine naomba mwenyewe endelee kuelezea.
Mimi sio Abdumonem tu, yaani hata kama kungekuwa kuna kibali kinachoweza kumruhusu Simba alopata mafunzo kuja kupigana na mimi kwa maandalizi niliyoyapata, niko vizuri. Niwaambie tu Watanzania, kukaa kwangu muda mrefu naweza nikasema kimya kingi kina mshindo. Hivyo basi nimejiandaa vizuri, hata kama Abdumonem acheze yeye kama kocha wake pia ataruhusiwa na masekandi, kama sheria ipo hivyo, watu wanne kwa mmoja, mimi niko tayari. Hivyo sina wasiwasi, hata pambano liwe kesho. Asante.
Ya, mimi kama kocha kweli kama anavyosema Abdul Masare pale kuwa bondia amekaa kipindi kirefu bila kucheza, lakini hii ndio kazi ya kocha kuhakikisha kuwa bondia hajacheza siku nyingi, lakini anakuja kucheza na ana perform vizuri na anaonyesha Tanzania ile ladha ya boxing. Tumejiandaa vizuri na ndio maana tumesema baada ya press tu tutaondoka. Kwa hiyo tegemeeni tu huyo bondia namba 1 Misri atakutana na mziki hapa, sio wa kawaida. Kwa hiyo aminini hicho ninachokwambieni, na Watanzania mtakuja kuona, msiwe na shaka kabisa. Yule bondia mzuri, lakini Mfaume ni mzuri zaidi. Yeye anavyosema hata kama kuna simba, tembo nini mleteni, lakini Mfaume ni bondia mzuri. Hata kama mapromota mpo hapa, mnaweza kumleta Pacquiao, Mayweather, tuko lazi kabisa ni kupigana naye hapa na akalala hapa hapa. Bondia ni mzuri, hana tabu.
Ushaambiwa Abdumonem anaweza akavunjwa taya au akavunjwa mbavu. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 6 tujitokeze Diamond Jubilee kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo itakuwa. Kwa hiyo nikaribishe swali la mwisho kama litakuwepo ili tuendelee na ratiba zingine. Swali la mwisho, kama kutokuwa na swali, maswali yameisha. Basi niwaambie tu Watanzania kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu pale Diamond Jubilee basi ni Mfaume Mfaume dhidi ya Abdu Norman kitachapwa pale. Ushaambiwa asipovunjwa taya basi atavunjwa mbavu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kufuatilia na kuwa karibu pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Groovebox Promotion. Pita pale utakuta tumekuwekea kiwango cha bei ya ticket, lakini pia na taarifa zingine ambazo tulikuwa tunakuwekea pale. Hivyo nirudishe matangazo haya kwa Azam TV kwa ajili ya kukamilisha ratiba hii.
Mtazamaji, ndio hivyo ambavyo umeweza kusikia na ambavyo umeweza kuona tarehe 10 mwezi wa 6, The Returns of Nakoz King akipigana na Misri huyo Abdumonem huko katika pambano la raundi 10 ambalo litafanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Kama ambavyo umeweza kuona mapambano ambayo yametangazwa na wale ambao watamsindikiza, lakini pia pambano la ubingwa ambalo mapambano mawili ya ubingwa ikiwa ni yeye mwenyewe Mfaume Mfaume pamoja na ambaye atamsindikiza, na wengine wakiwa ni watapigana mapambano tu ya kawaida ambayo hayatokuwa ya ubingwa. Lakini mengi na makubwa zaidi tutaendelea kujuzana katika mikutano mbalimbali ambayo tutaendelea kukutana hapo hapo Azam Sports 1 HD, lakini bila kusahau pambano lenyewe siku ya tukio litaruka hapo hapo. Mimi ni Mohamed Mohamed, hatuna la ziada kutoka hapa katika ukumbi huu maalum ambao ulikuwa unafanyika mkutano huu.